Sawa.
Inatokana tu na jinsi gani unavyotumia wewe hiyo suruali katika kuivaa, na pia haimaanishi kwamba kuvaa kila mtu anayevaa suruali basi tabia zake ni mbaya. Wengine tu kutokana na mazingira waliokulia. Asante.
Sio dhambi. Ehe. Na kitabu cha Kumbukumbu umeshasomewa. Ili unasema sio nini? Twende hapa. Uone sasa ambavyo hutaki kukielewa kitabu cha Kumbukumbu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi kuvaa suruali ni dhambi kwa mtu Mkristo, kwa sababu mtu Mkristo anatakiwa awe kielelezo.
Sawa.
Anavyokuwa anavaa suruali anakuwa analingana na watu wa mataifa. Mfano, mtu wa mataifa anavaa suruali na mtu aliyeokoka anakuwa anavaa suruali. Pale matendo anakuwa analingana, anakuwa ile hali ya kumshawishi mtu aokoke anakuwa hana, kwa sababu yeye amevaa suruali, mimi nitaokokaje? Hivyo watu wanakuwa wanalingana. Lakini kwa upande mwingine ukija kuvaa suruali kwa mtu Mkristo inaweza ikawa sio dhambi, kwa sababu unaweza ukavaa katika maeneo specific. For example, unapokuwa kwenye mchezo unaweza ukavaa suruali unapokuwa unakimbia, lakini sio kwa matumizi tofauti na hapo.
Naona? Yaani unaruhusiwa kuvaa kama kwenye michezo. Ila ukija kuimba kwaya hapana. Leta.
Amen. Bwana apewe sifa, sifa tena. Mimi nielezee hapo ni kwamba kuvaa suruali kwa mtoto wa kike ni dhambi kwa maadili ya Afrika, lakini kwa maadili ya wenzetu kule Ulaya ni sawa, kwa sababu ni maadili yao. Jibu langu ni hilo.
Basi, kulikuwa na mlezi mwingine kule. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa mtazamo wangu, na hili swali ni swali ambalo linanisumbua sana. Niseme kwa mtazamo wangu, ni nadhani nikasema hivi, siko mbali na wenzangu. Ni kwamba niseme hivi kwamba utaratibu wa kuvaa, manake kuwepo na mavazi ya kike na mavazi ya kiume barani Afrika, maana yake ni kwamba kuna huo utaratibu ambao waliweka kwamba mwanamke avae mavazi haya na mwanaume avae mavazi haya. Sasa ninakuja kwenye pointi yangu nikisema hivi ya kwamba katika Mathayo 18:18 neno la Mungu linasema kwamba lililofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa, na mbinguni inakuwa limefunguliwa, na lililofungwa duniani na mbinguni limefungwa. Nikiwa na mantiki kwamba kama wazazi wetu wa zamani walikubaliana ya kwamba mavazi haya yawe ni kwa upande wa kike na mavazi haya yawe ni kwenye upande wa kiume, itimizi ya kwamba maana yake mtu anayevaa suruali kama yuko barani Afrika, nitasema hiyo ni dhambi. Na nina maana kwamba ninakuwa na pointi yangu tu moja kwamba hata Bwana Yesu alivyokuja duniani aliwakuta wale wazazi wao na utamaduni wao na aliufuata kama ulivyo. Kwa maana yake mtu anaishi barani Afrika Mungu atakachomuuliza, wewe ulivyozaliwa kuta nini? Kama yeye maana yake alikuta kuna utaratibu wa kuvaa sketi na kuvaa suruali, maana yake utamaduni wa kule magharibi, maana yake Mungu lazima atamuuliza. Maana yake ndio tunasema kwamba hiyo ni dhambi, hairuhusiwi kwa barani Afrika. Kama ingekuwa ni Ulaya basi aishi huko Ulaya ndio avae mavazi, lakini kwa mtazamo wangu tukasema kwamba ni dhambi kulingana na ambavyo nimesema kwamba kilichokubaliwa duniani na mbinguni kimefanyaje? Kimekubalika. Kilichokataliwa na mbinguni kimekataliwa. Asante.
Hamna kupingana, weka kule. Ona kule. Alafu hapa katikati hapa. Kule kabisa mwisho kule. Alafu hapa kwa huyu dada hapa. Yuko wapi? Dada ni kaka kijana maskini. Hapa.
Bwana Yesu apewe sifa. Naweza nikasema wachangiaji wa awali wamechangia vema sana, lakini nitaenda to the extra miles, nitaenda mbele zaidi, pia nitarudi mbele zaidi, nitarudi nyuma sana, nitaenda mbele zaidi. Cha kwanza naweza nikasema kwamba Biblia haijawahi kujipinga. Torati imesema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Ila ukija kwenye Agano Jipya kuna andiko pia linasema kwamba, nadhani ni Timotheo, kama sio Timotheo ni Petro, kwamba kila mwanamke avae mavazi yanayostiri. Kwa Nini Biblia inasema kwamba mwanamke avae mavazi yanayomstiri, lakini haijaenda moja kwa moja kwamba mwanamke avae suruali ndio inastiri maungo yake ama avae sketi ndio inastiri maungo yake. Hapana, lakini imesema uvae nguo ambazo zinastiri. Naweza nikasema kwamba ni kweli zipo suruali ambazo zinaweza zikasababisha vijana wa kiume kutenda dhambi, lakini ukumbuke sio suruali peke yake, zipo sketi zinazosababisha mwanamke akasababisha mwanaume akatenda dhambi. Ukizungumzia pointi ya kwamba suruali zinamsababisha kijana atende dhambi ni sawa, lakini sio sawa inavyotakiwa. Ukumbuke suruali ama sketi inaweza ikapelekea kijana wa kiume ukatamani ukatenda dhambi. Kwa maana hiyo tutaangalia ni suruali ya namna gani na ni sketi ya namna gani, umeivaa kwenye mazingira gani, umeivaa kwa ajili ya nini. Kwa maana hiyo kuvaa suruali ama kuvaa sketi sio dhambi. Naweza nikasema kwa wanawake kuvaa suruali sio dhambi, ila ni suruali ya namna gani, umeivaa kwa mazingira gani. Kwa sababu mimi nimesoma na wanasheria. Wanasheria wengi tunasali nao wananena kwa lugha, lakini ukifuatilia, ukienda hata leo hii mahakamani utakuta amevaa suruali. Suruali ila ni suruali ambayo inasitiri mwili wake, wala haikutendeshi dhambi. Pointi yangu ndio hiyo, Biblia haijawahi kujipinga.
Asante. Ukishasema usirudie. Hapa hapa. Ukishasema wewe tulia. Mawazo ni mengi. Wewe unaona mimi mwenyewe nimekaa kimya, si kwa sababu nataka kusikiliza. Wewe unafikiri kwa nini nimekaa kimya?
Bwana
Ukishasema tulia, yaani mawazo hapa yanachanganyikana. Eti jamani. Si mawazo yanachanganyikana eti? Ni swali zito hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi niseme ni kulingana na utamaduni, maana Biblia haija
Ni dhambi sio dhambi. Ni dhambi sio dhambi.
ile kwa upande fulani ni dhambi, kwa upande fulani sio dhambi.
Utamaduni.
Ndio maana nikasema ni kulingana na utamaduni, maana ukiangalia kitabu chenyewe cha Biblia
Tuendelee. Wewe acha. Hapa ni darasani, msifikiri tuko kanisani. Tuko jengo la kanisa ila tuko darasani, eh?
ukiangalia Biblia yenyewe kitabu alichosoma dadangu hapa hakijataja mavazi ya mwanaume na ya mwanamke. Ukiangalia Yesu mwenyewe alikuwa anavaa kanzu ambayo kwa Kikristo huku hatujafundishwa hayo mavazi. Ina maana ukiyaleta kwa utamaduni wa Kiafrika ni dhambi kuvaa suruali kanisani, ila kwa utamaduni wa Kizungu wenyewe wanaruhusiwa kwa sababu wazazi waliokuwepo nyuma waliyatumia hivyo.
Asanteni sana. Mpe yule kijana pale mwinjilisti pale hapo nyuma huyo. Nisikilize kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli mimi nataka nikazie jambo, nikazia kwenye Torati. Kama Mungu, manake Biblia tunaamini ameandika Mungu mwenyewe, si ndio hivyo? Na kama ameandika Mungu mwenyewe, manake hili ni jambo.
Unaona?
Sasa ameandika
Tuendelee. Wewe nisikilize mimi. Wewe usisikilize huko, ukubali huko darasani. Kwa hiyo kuna challenge, kuna mawazo. Niangalie tu mimi. Mimi nikiongea ndio mbaya. Twende.
kila maneno ambayo unasoma kwenye Biblia, manake yametamkwa na kinywa cha Mungu mwenyewe.
Yeah.
Manake mpaka Mungu kusema kwamba mwanamke asivae mavazi ambayo yasiyompasa, manake alikuwa anamaanisha.
Yeah.
Manake hata Adamu alipoasi na mke wake, Mungu anasema alitoa ngozi akawatengenezea mavazi. Manake Hawa alimtengenezea vazi lake kutokana na jinsia yake, na pia Adamu vazi lake kutokana na jinsia yake kwamba yeye ni mwanaume.
Sketi na blouse. Asanteni sana.
Manake sasa hapo mimi ni dhambi.
Sawa. Basi asanteni sana. Wapigeni makofi watu wote waliochangia. Haya, sawa. Sasa kuna subiri, asante mlezi, asante. Nimeshakusikiliza.